Moja huko Bungoma inaitaka tume ya kuajiri walimu nchini TSC kumchukulia hatua mwalimu mmoja wa shule ya msingi anayedaiwa kufanya mapenzi na binti yao kisha kumpiga picha akiwa uchi na kuzitundika picha hizo mitandaoni. Mwalimu huyo kutoka shule ya msingi ya Namutokholo huko Sirisia, kaunti ya Bungoma, anatuhumiwa kumpiga picha mwanafunzi wa kike wa kidato cha tatu akiwa uchi na kisha kuzitundika picha za mwanafunzi huyo kwenye mtandao. Baba ya msichana huyo aliaga dunia hivi majuzi na inadaiwa kwamba mwalimu huyo aliahidi kwamba angemsaidia msichana huyo.
Moses Juma ni mwalimu katika shule ya msingi ya Namutokholo iliyoko Sirisia, kaunti ya Bungoma. Anadaiwa kumnyemelea mwanafunzi wa kidato cha tatu ambaye alifiwa majuzi na babake, na yapo madai kuwa mwalimu huyo alikuwa kamwahidi kumsaidia alipofikwa na msiba huo.
Nilienda Facebook na nikampata. Sasa venye nilimpata nikaangalia profile picture yake na nikamfriend request. Venye nilimfriend request akakubali. Tukaanza kuchat FB, alafu nikampatia namba yangu. Tukaanza kuongea na yeye, alafu tuka arrange kuonana.
Ila tuhuma kubwa dhidi ya mwalimu Juma ni hatua yake kupiga picha wakiwa uchi na msichana huyo na kisha kuzitundika kwenye mtandao.
Jirani wanani discourage, mambo mengi nasikia hadi nafikiria kufanya kitu mbaya.
Ule mbaba mzima mwenye ako na familia yake, yeye amesoma, anapata pesa zake mwisho wa mwezi, na anakuja kudanganya mtoto wangu na anamharibia maisha yake.
Msichana anadai walijuana na Juma kupitia Facebook na alishawishika kwamba mwalimu Juma angemfaa hasa baada ya kufiwa na baba mzazi. Walikubaliana kukutana baadaye, ila hakufahamu kwamba Juma alikuwa na njama ya kumfedhehesha. Dadake eti ndiye alimwambia picha zake zimo mtandaoni.
Sikujua kama amenipiga. Sister yangu ndiye alinionyesha kwa simu yake.
DCIO wa Bungoma West Joseph Kenga amesema uchunguzi wa kubaini kiini cha mwalimu huyo kupiga picha wakiwa uchi na msichana huyo unaelekea kukamilika.
We have already identified the suspect, so there should be no big problem. We only need to have some documents, some medical documents done before we go for the final movement.
Tayari msichana na mwalimu wamekwisha hojiwa na kuandikisha taarifa kwa polisi. Hata hivyo, majirani na jamaa za msichana wanataka hatua ya haraka ichukuliwe dhidi ya mwalimu huyo.
Kuweka mtoto wangu kwa mtandao, kusikia ya kwamba mtoto wa fulani, hata nami jina langu limetajwa. Nimeona aibu, nimekasirika na ninasema ya kwamba labda ikiwa kuna usaidizi wakaweze kupambana na huyu mtu ili naye apate sheria.
Mwalimu mkuu katika shule ya msingi ya Namutokholo amesema anasubiri ushauri kutoka kwa TSC, ila KTN News imebaini kwamba mwalimu huyo hakuripoti shuleni shule zilipofunguliwa.